Yes, katika E-News ya EastAfricaTV kwenye zile kubwa mbili ambazo nimekutayarishia leo, naanza na V-Money VanessaMdee ambaye weekend hii ametambulisha EP yake, naizungumzia extended playlist yake The Expensive EP, ina ngoma 7, get yourself a copy. Kwenye E-News ya EastAfricaTV amezungumza basically kuhusiana na jinsi ambavyo anausupport mziki wa Bongo Flava nje ya nchi. Anasema sometimes anapokuwa kwenye safari zake huwa anawazungumzia wasanii wenzake na hata anapeleka kazi zao kwenye ma TV na ma radio stations nje ya Tanzania. Pia kuhusu kutokuonekana kwenye events za wasanii wenzake, VanessaMdee anasema sababu moja tu ambayo yeye anaweza kukosekana kwenye event ya msanii mwingine wa Bongo Flava Tanzania ni labda anapokuwa kwenye safari, anapokuwa nje ya nchi na anashindwa kuhudhuria event hizo, lakini anajitahidi sana kufanya hivyo. Amezungumza kuhusu jinsi gani ambavyo wasanii wa Bongo Flava wanaweza kupeana support. Anasema ni kupost cover za msanii, ni kupost video cover au video clip au video teaser za msanii, ni mambo kama hayo tu unaweza kufanya msanii mwenzako ukamsaidia wewe kazi yake kufika mbali.
Moyo unanikosea, nakaa na wewe, natembea na wewe, nalala na wewe, bado unanikosea. Zungumza nami mchana, zungumza.
Nakosea sana nikisema sijashikwa mkono. Kuna watu ambao wamenishika mkono mpaka siku hii ya leo. Kuna watu ambao wamenishika mkono kufanikisha vitu, mashabiki, makampuni, watu ambao mmekuja leo, wadau, nyewe wote mnanishika mikono. So naomba hiyo kauli tuirekebishe kiivo, lakini kusema kwamba unategemea mtu akuvushe, hilo ndo tatizo. I think we have to believe in kazi yetu, kila mmoja wetu kuamini kwamba kitu ambacho tunakifanya ni cha kipekee na kinaweza kutuvusha kwenda point A to point B. Ukishaamini hivyo, fata kile ambacho unakitaka, chase it, pursue it. That's how I feel. Pursue your dreams. Even if mtu mwingine akusupport, we amini kwamba mimi nikiwekeza the right amount of attention, hard work and dedication naweza kufika kwa kile ambacho najaribu kulenga.
Poa. Nimefanya interview na baadhi ya wasanii ambao umefanya nao collab, Chege na wengineo wengi. Chege ni moja kati ya watu ambao walikusifia sana. Kwanza unalifahamu hilo?
Oh, nimeona maskini, nimeona. God bless you. God bless you. Yeah.
Lakini kuna mashabiki bado ambao hawaoni kwamba V-Money amekuwa akijitoa kwa wasanii wenzie na kuonekana ni moja kati ya wasanii ambao wanajitenga sana. Yaani watu wanakuona kama Vanessa uko peke yako sana. Unafikiri ni kwa sababu labda hatukuoni kwenye baadhi ya ma event mahali pengi hauonekani au kwa sababu gani?
Kwa bahati mbaya au nzuri, mara kwa mara events zikiwa zinatokea sipo mjini, sipo Tanzania, lakini najitahidi sana kuhudhuria zile ambazo naweza kuhudhuria. Isitoshe, mi na support sana projects. I think kikubwa ni kusupport watu pale wanapohitaji support kwenye upande wa promotion, na postigi sana kazi za watu. Kwenye upande wa kusupport ile kusema kwamba okay, tunapeleka mziki wa Bongo Flava mbele. Mimi ni mtu wa kwanza kupush video za watu zichezwe kwenye mastation makubwa. So kuna support nyingi, sio kuonekana tu. Kuna zile support ambazo umejificha lakini una support, unajua eh? So I don't know. Mi pengine labda ningefaa kusimama na kushikilia bango na msupport fulani. Yeah.
EP yako ina nyimbo ngapi?
Ina nyimbo 7. Leo tumepata fursa ya kucheza nyimbo 5 tu kwenye silent disco, kwenye earphones za watu ambao wamehudhuria. Hata hizo nyimbo ambazo nimeplay kidogo tu, sitaki ku reveal kila kitu kwa sababu tutakosa ile element of surprise mtu akinunua au ukipata tukiachia the whole EP. But kuna nyimbo 7 kwa ujumla and leo mmesikiliza 5. Yeah.
Watu wanasema kwamba Vanessa aliachia albamu moja. Kwa nini nayo asingeifanya ikawa albamu ya pili au albamu haikumlipa?
Album ililipa sana, but to be honest there's no difference between an EP and an album. Ni kwamba EP inakuwa shorter. Yeah.
Okay, ninachotaka kufahamu ni kwamba swali lingine limekuwa ni kwamba Vanessa ameachia single, ameachia EP, ameachia hivi, ni kwamba anataka kuwa keep mashabiki zake busy kupitiliza au ni kwamba hutaki kuona shabiki yako anamisi ule mziki wa Vanessa?
Yaani uko sahihi kabisa. I think kwa dunia tuliyopo sasa hivi watu wanataka kusikiliza kitu kipya kutoka wasanii, hususani a body of work. So nyimbo moja baada ya kila miezi 3, 4, 6. I think sometimes inabidi uwape mashabiki more than what they expect. So that's what I try to do all the time. Album ilifanya vizuri sana na ndio maana nimejikita kwenye EP na nitatoa album nyingine next year. So mi napenda kutengeneza mziki, kazi yangu ni mziki. Kama daktari anavyoona wagonjwa, kama mshonaji nguo anavyoshona nguo, mimi natengeneza mziki. So kila toleo ni chapisho jipya, ni toleo jipya ambalo ninazitengenezea mazingira kuonesha uwezo wangu zaidi.